Uliwanyima watoto wa Segera, Laikipia Kaskazini nafasi ya kupata elimu. Hata hivyo, shule ya misheni iliyoanzishwa mwaka 2012 sasa inaleta mabadiliko na kurejesha matumaini kwa jamii. Eric Karithi anaarifu.
Kwa muda mrefu, watoto wengi walishindwa kuhudhuria vipindi vya masomo kutokana na umbali wa shule na hali ya usalama, huku wengi wakibaki nyumbani kuchunga mifugo na kusaidia familia.
Sasa ulikuta watoto wengi walikuwa manyumbani, hawaendi shule. Sasa ilikuwa ile kazi ya kukaa tu kushungashunga hapa na pale, lakini Segera Mission ilipoanzia tu watoto wengi waliweza kufurika mahali hapa.
The neighboring school around here, it is almost 7 kilometers. So you find that the children who were less than 5 years could not get education. They were just staying at home for all those years. So we saw the need to help the community as a mission, and that's why we started the school.
Mabadiliko yalianza pale misheni ya Segera ilipoanzisha shule na wanafunzi wasiofika 100, ikitoa mazingira salama yanayofikika kwa ajili ya kujifunza. Tangu hapo shule imekuwa ikipata matokeo mazuri ya kitaaluma, ishara ya kujituma kwa walimu na mwamko mpya wa wazazi kuhusu umuhimu wa elimu.
2017, we did our first KCPE, where we managed to get the first kid with 407 marks, and this was the best kid in Laikipia County, and for the first time to get 400 marks.
Mtihani wa grade 9 tulikuwa na watoto 33, 19 out of them walijoin national school na wengine waliingia kwa county level na extra county level.
Juzi, shule iliandaa hafla ya kutambua mafanikio yake ambapo ilipongezwa kwa kuinua viwango vya elimu na mchango wake kwa jamii.
Watoto wanaolewa wakiwa na 11 years. Tumefika sasa kwa kiwango ambacho kila mzazi anapigania mtoto wake kupata nafasi ndani ya shule. Kama kuna kitu ambacho ninasherekea leo kikubwa ni kwamba hatukutani kuongelea FGM.
The communities to come together the way these people have come together. I saw a lot of clergy, I saw a lot of leaders, and even the stories that were being spoken here. It was such an encouragement to us, and we would urge everybody to emulate what is happening in Segera.
Mbali na masomo, taasisi hii pia hutoa huduma za afya na mpango wa lishe, ikiimarisha ustawi wa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Eric Karithi, TV47.
Kwingineko, wanaume wawili katika eneo la